Hawa waandishi kuna zingine wamepiga.
Yaani mumepigwa namna hii. Nasikitika sana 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 gavana. Gavana, sina haja ya jina, sura zangu ananijua mimi naitwa Hafswa. Gavana, twasikitika sana. Audio nimezozitoa asubuhi, ushahidi umepatikana kuwa serikali yako wewe sio gavana, gavana wako ni Twahir. Naomba serikali ya Kilifi, hii ni mara ya pili MCA wa Shella Ward akifanyiwa matendo yoyote mabaya ama akitajwa jina lake anatumia goons kuumiza wananchi. Je, jamani, hii ni haki? Mimi nimekuwa mgonjwa leo, sijaweza kufika, lakini nimeposikia kitendo kiovu kama hichi kimetendeka, nimetoka kwangu nyumbani kuja kushuhudia magari yamevunjwa, watu ambao hawakuwa na hatia yoyote wamepigwa, wengine wako mahospitalini, sababu kuja kuomba nafasi ya municipal wasikizwe shida zao za kiuchumi. Jamani, ni mambo gani haya? World Bank, World Bank, twatumana ujumbe kwako. Wananchi wa Malindi tunauawa kwa hiyo pesa 700 million ambayo yataka kuletwa. 700 million tarehe 9 yataka kuletwa, imesababisha maafa ndani ya Malindi kwa sababu MCA na group lake wanataka kuweka manager wa municipal ambao wataweza kumtumia, na sisi wananchi wa Malindi twasema hatutaki. World Bank, ikiwa hutasikiza maneno ya mwananchi wa Malindi, hizo pesa rudi nazo, hatuzitaki. Maafa ambayo tunayapata, mwananchi wa Malindi akitaka kujitetea, imekuwa ni ishu kubwa kwa serikali ya Kilifi County, na gavana hili unalifahamu. Je, nataka kuuliza polisi ya Malindi itachukua hatua gani kwa mtu ambaye akodishe magoons ajapige watu ambao hawana hatia wakiwa ofisini?
Na PA wake.
Ametumana PA wake na vijana wake akiwa ofisini, na tunawajua mmoja baada ya mwingine. Twataka polisi ichukue sheria kwa mkono wake, kwa sababu tukisema na sisi tutachukua sheria, maafa mengi Malindi yatatokea. Tunaomba serikali kuu pia tusikie, kwa kuwa Kilifi County, serikali ya kaunti ya Kilifi, Gavana Mung'aro amefail. Gavana Mung'aro amefail, ameweka mwizi, ameshikana na wale wezi kupora mali ya Kilifi County, ndio maana hataki kutusikiza. Gavana Mung'aro, umeshirikiana na wizi kusudi hutaki kutusikiza. Basi Gavana Mung'aro, tulikuona ni gavana mzuri sana, lakini kwa kuwa ni gavana wa kutumiwa, umekuwa hauna maana. Umefeli Gavana Mung'aro, na ikiwa haujafeli, uje uone wananchi wako walioko hospitalini na hasara ambayo MCA wako ulomweka kama kipoti chako sahihi anatumia serikali vile anavyotaka. Haya si mambo ya kawaida, haya si mambo ya kawaida Gavana Mung'aro. Ikiwa si pawa zako, Twahir hawezi kutufanyia mambo maovu kama hivi. Mwananchi wa Shella Ward leo tunataka kudeclare kabisa, tutakusanya sign tuhakikishe MCA wa Shella Ward tunamwimpeach kama wananchi wa Shella Ward. Tumemkataa MCA wa Shella Ward aondoke na wizi wake na kifua chake, tutamwimpeach. Kuanzia leo tunaanza mikakati na bunge la Kilifi County lisikie, na bunge la Kilifi County tunataka mumuulize maswali Twahir, nani aliyefanya matendo maovu kama haya ya kupiga wananchi wake? Kama yeye MCA huwa ni bridge kati yake na serikali, yeye ni bridge yetu sisi wananchi. Huendaje yeye akawa ndiye muuaji wa wananchi wa Shella? Hivi wale waliokuwa kwenye maandamano wengine wamefuatwa, maisha yao yako hatarini, na wakipatikana na madhara, hakuna mwingine ni MCA wa Shella Ward ametuma gunzi wake kumaliza watu wa Shella Ward wasitetee haki zao. Hii municipal yataka kufanywa ni kitu cha jamii moja, family moja, na tumeigundua Na tumekataa, twasema hatutakubali na wala hatutafunga macho. Asanteni.